Natoa taarifa kwa captain. Tumemaliza kuchoronga. Tumemaliza pia kutega baruti. Tupo tayari kulipua.
Sawa sawa kabisa.
Kabisa, kila kitu kiko sawa kabisa. Na pia nilikuwa nauliza tunaweza tukawatoa miners sasa? Oh, sawa sawa.
Ah, sawa sawa, haina noma.
Maisha hii. Usio na wasiwasi, yaani mimi namwamini kila kitu kitakuwa sawa.
Akamwini njoo tuongee.
Sasa blaza, hii hapa mali nakupa. Hii kitu ndio maisha yetu yako hapa. Sisi tunatokea hapa, tunakuamini wewe, utahakikisha unatoka nalo salama hapa.
Haina shida.
Maisha yetu yapo hapa.
Sasa bro, itakuwaje kuhusu Isaac pale juu getini?
Ah, wewe niachie mimi, mimi najua kila kitu. Azingui yule. Hana shida.
Unamwamini kweli brother?
Usiwe na wasiwasi. Tino ni mtoto wa mjini. Yaani yule Tino anajua miji yote na masoko yote anayajua.
Yaani ili dili likitiki mwanangu, maisha yetu yatakuwa fresh.
Ushatoka wewe. Yaani kama vimadeni madeni vyote, tembea kwa miguu, sijui kula kula nini, kwisha.
Poa.
Au sio?
Poa.
Relax.
Sasa ndo mambo gani tunamwagiana mwagiana maji wakati mtu amepumzika zake?
Vijana wenzako saizi wamekazaa huko wanafanya kazi zao, wewe umelala. Mimi nahangaika, vijana wenzako wote sasa hivi wako kazini. Kuna kazi za usafi, kuna kazi ambazo za ulinzi. Wewe unashindwa nini kufanya kazi? Eh? Mimi ndio nakaa hapa nikufanyie kazi ili wewe uje ukae tu ule. Kafanye kazi kama vijana wenzako.
Niondoke nende nikafanye kazi gani wakati sina kazi? Unataka niibe nipigwe nife? Au niende nifungwe ndio itakuwa furaha yako? Eti mama.
Mimi sijakwambia ndio ukaibe. Kuna kazi, kwani huwezi kufanya usafi? Hata vibarua pia unaweza ukafanya.
Lakini mama, kazi hazipatikani kwa design unavyosema wewe. Watu wangapi huko wanatafuta kazi barabarani mchana kutwa wanakosa?
Nisikilize kwa makini na unielewe. Yaani naenda kazini sasa hivi. Nikirudi haya majibu yako mabovu pamoja na maredio yako nisiyakute hapa. Nadhani unanielewa.
Habarini za saizi?
Salama mama.
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo.
Salama. Naomba kumuona Beni.
Naona kama alitoka. Ngoja nimwangalie kama yupo.
Ametoka gari yake si hii hapa mama?
Ngoja nimwangalie, niona kama alitoka kwa mguu.
Lazima atakuwepo. Gari si hapa anatumia. Haya.
Karibuni, karibuni mkae hapa nimwangalie kama yupo.
Mimi sikubali baba, siwezi kukubali. Yaani leo mimi ninachosema baba, atakufa mtu. Mimi nakwambia mimi nitakuwa mtu baba. Ile mimi ni haki yangu.
Sikiliza mwanangu.
Nisikize baba, nisikize baba.
Mwanangu.
Siwezi kukubali, yani anizulumu mimi haki yangu. Ule baba ndio mtaji wangu.
Haya maswala unajua ni ya kibiashara. Atakuja hapo tutaongea naye taratibu.
Nimeshaongea zaidi mara tatu baba akubali na anielewi. Nimeshaongea zaidi mara tatu, nifanye nini? Ina maana si lengo lake kunidhulumu? Lengo lake kunidhulumu. Nifanyeje sasa? Mimi siwezi kukubali anidhulumu Beni hata kidogo. Lazima mimi anipe haki yangu, mimi namdai haki yangu kama anipe.
Ni sawa, nimekuelewa baba. Lakini jaziba zako hizi wakati mwingine utakuja kukosa haki yako.
Potelea mbali baba, potelea mbali nikose haki yangu.
Afu
Potelea mbali.
Sikiliza, usinitajitaji jina lako kibwegebwege wewe. Kwanza umefuata nini leo?
Mimi nataka pesa zangu.
Sawa. Wewe vipi wewe? Usitakuletea za kuleta unatajia tajia mambo ovyo ovyo. Wewe vipi bwana? Wewe umezumia huko kuja kupiga kelele.
Fresh, ama no. Wewe mzuri fresh.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Wewe mimi sikiliza, mimi nakuchana na nakuonya. Ukitafuta kwa namna yote kuniharibia kwa bosi wangu, mimi nakwambia nadili na wewe.
Nazaa na wewe.
Tino, acha.
Mwache aje.
Unaharibu Tino, acha.
Mwache aje, mwache aje.
Tulia Tino, nimekwambia.
Mwache nimuonyeshe aje.
Tulia Tino. Hebu toka hapa, ondoka hapa wewe. Baba, samahani.
Umesikia? Mimi nakuheshimu.
Naomba.
Hawezi kunipiga ngumi huyu.
Naomba baba utusamee bwana. Nitaongea naye mimi yote yataisha haya. Kama kuna chochote kitu basi nipatie. Lakini nakuomba samahani kwa mimi nitaongea naye tutamaliza.
Subiri.
No, mi sio mjinga. Usifikiri sioni hayo yote unayoyafanya. Mimi ninaelewa kila kitu kinachoendelea. Haiwezekani huyu Beni atawale nyumba hii kisa dereva. Huyo Beni akupeleke sijui kwenye mihangaiko yako, huyo Beni akupeleke ofisini, huyo Beni akupeleke kwenye starehe. Wewe ni mara ngapi unanijia saa 8 saa 7 usiku hapa? Mimi siongee, usifikiri mimi mjinga. Mimi ni mwanaume. Iko siku nitakuja kufanya maamuzi magumu, hutoamini.
Kwa hiyo mimi niendeshwe na nani bila yeye? Kwani hujui kama Beni ndo dereva wa familia?
Kwa hiyo kama dereva familia ndio afanye anachotaka na wewe ufanye unachotaka, kwa sababu
Kwa hiyo hujui hilo? Alafu najua wewe na mama yako mmenifilisi sana.
yani mimi na mama yangu tumekufilisi wewe.
Yes.
Huko unakofika sasa unafika mbali. Kwa hiyo mimi na mama yangu tunakufilisi wewe.
Kwani nakosea? Nataka nikwambie hivi, elimu ni kitu cha maana sana, tena sana. Alafu kuondoa ujinga.
Hebu mke wangu sikiliza, hebu ngoja tuongee kwanza.
Niache bwana, nachelewa kazini.
Hivi kitu gani kinachompa jeuri huyu?
Shikamoo mama.
Sasa mbona unimenyei? Una nini?
Maisha tu mamangu.
Unahisi ukiwa unawaza na kufikiri kwa muda mrefu itakusaidia? Ngoja nikwambie kitu ambacho mimi sichoki kukwambia kila itwapo leo. Tino, wewe ni kijana mzuri sana. Mwanangu, acha nikusifu. Mchapakazi, una heshima. Lakini kuna kitu kidogo sana. Usipokifanyia kazi kitakuja kuharibia katika maisha yako yote. Mimi sitochoka kuongea, nitaongea kama mzazi. Haijalishi niko hai au nitakuwa kaburini.
Mwanangu, mimi naondoka.
Unaenda wapi na kwa nini unaondoka?
Mimi siwezi kuvumilia vile anavyokudhalilisha. Huyu mwanamke hakupendi. Kama mimi hanipendi, wewe atakupenda kweli? Hivi hasa ni kitu gani kinachokufanya ukae hapa? Unafikiria huu tajiri unaweza kuupata wewe hata siku moja? Mke hamkuja muoa, mke hujazaa naye. Hebu niambie, unawekwa na kitu gani hapa wewe?
Pole sana mama. Lakini mama, wewe upo hapa kwa ajili yangu. Kwa hiyo chochote kinachoendelea mama, nakuomba uvumilie. Mimi hili swala nitaliweka sawa na hali itarudi kuwa ya kawaida tu. Pole sana mama yangu.
Hivyo unategemea yule atarekebika? Yule? Hapana. Mwanangu, tuondoke. Hivi wewe hivi yule anakufanyia nini kwanza yule? Nataka nikuulize. Kuna kitu gani kinaendelea baina ya mkeo na dereva wake yule Beni? Yeye na dereva. Akiondoka hapa akirudi saa 5, alikuwa na dereva muda wote. Akirudi saa 6 na dereva. Hivi mwanangu, we unapata faida gani kwa yule mwanamke?
Habari yako bibi? Marhaba, jambo.
Nani mwanangu?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Na
Bila shaka hapa ndio nyumbani kwa mzee Msuka, si ndio?
Ndio.
Tunamhitaji Tino, ameshtakiwa.
Karibuni, niwasaidie tafadhali.
Unahitajika kituo cha polisi ukatoe maelezo, umeshtakiwa.
Nahitajika kituo cha polisi, nimeshtakiwa. Kwa kosa gani nimeshtakiwa? Nani amenishtaki? Mama, mama. Mama.
nakuja.
Hebu njoo.
Sauti nafikiri sio na
Mama, shikamoo.
Marhaba za saizi.
Shikamoo mama.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Mama. Beni ananishtaki mimi? Hivi Beni anaweza kunishtaki mimi kweli? Beni ananishtaki mimi kwa haki yangu. Namdai haki yangu mimi, ananishtaki Beni. Mama, nasema na hapa nitamfanyia kitu kibaya Beni, hata kuja kusahau maisha mwake mote. Hatosahau kabisa. Mama, mimi nadai haki yangu, kwa nini ananishtaki mimi?
Kijana, kuwa makini na maneno unayozungumza. Chunga sana maneno unayozungumza, na maneno haya yatachukua kama ushahidi mahakamani. Kama haki yako ipo, ipo tu.
Uzuri ni kwamba sheria ipo. Iwapo haki yako itakuwa ipo, utaipata. Twende.
Subiri kwanza. Naomba nizungumze kidogo. Inawezekana mwanangu akawa amekosea, na inawezekana pia mwanangu akawa ameonewa, na naelewa fika kwamba nyinyi mko ndani ya sheria, lakini naomba mtambue kitu kimoja. Hawa watu ni marafiki, isitoshe wanaishi kama ndugu, na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwa nini wasikae kama ndugu? Kwa nini wasikae kama marafiki, kama wanafamilia, wakalizungumzia hilo na mwisho wa siku tukamaliza? Naongea lakini kama mzazi.
Mama, mimi nimekuelewa, lakini polisi na kituo cha polisi ni usalama wa raia na mali zake. Tunamchukua Tino kwa ajili ya kwenda kuandika maelezo tu.
Maelezo gani nikatoe afande? Maelezo gani nikatoe mnataka? Mimi nadai haki yangu, mimi namdai Beni haki yangu mimi.
Sikiliza, unapaswa kutii sheria bila shuruti. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa umeelewa kiburi ilikuwa cha nini? Viatu vyangu sasa. Viatu utaletewa huko.
Mama, unaweza kaja kituo cha polisi kufuatilia shtaka lake, sawa eh?
Mama, hadi muda huu hali ni mbaya, na kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi.
Sasa nifanyeje?
Kusimamisha uzalishaji mama, tena haraka sana.
Na sio kusimamisha uzalishaji tu, unatakiwa uwasimamishe wafanyakazi wako wote, asiwepo mfanyakazi hata mmoja, uwe umemlipa au hujamlipa, kwa sababu kuendelea kuwepo kwa mfanyakazi pale na ikija serikali hapa itakuwa ni hatari zaidi. Faini utakayopigwa hautaweza kuilipa. Kwa hiyo ni bora hiki kilichoko mezani tukilipe ili uzalishaji uweze kuendelea.
Nisimamishe uzalishaji? Wafanyakazi nitawalipa nini? Na je, watanielewa kweli?
Habari zenu? Asante, marahaba. Nimewaita kwa dharura, kuna jambo nimeona la muhimu sana niweze kuwashirikisha, na ninawaomba msikilize kwa makini sana. Kampuni yetu mpaka sasa hivi inadaiwa fedha nyingi sana na serikali, na hilo deni linatakiwa lilipwe kutokana na uzalishaji kwenye kampuni yetu. Na mtakumbuka kuwa kwa sasa hivi upatikanaji wa madini umeshuka sana. Maamuzi ambayo nimefikia, nitafunga ofisi na kusimamisha uzalishaji wote, lakini pia nitawaruhusu muende nyumbani kwa muda ambao haujulikani. Na baada ya kuweka misingi ya kampuni vizuri, basi tutajulishana. Nafikiri mmenielewa eh?
Bosi, hayo unayoyaongea yote hayaingia akilini hata kidogo. Tupo kwenye kampuni muda mrefu sana sisi. Miezi 6 sasa hujatulipa. Leo unatuambia twende nyumbani bila malipo. Hatutakubali sisi hata kidogo.
Okay, kwa hiyo mnataka muendelee kufanya kazi bila malipo, sio?
Sisi hatukubaliani na maneno yako hata kidogo. Boss.
Kumbuka wewe ni mzazi. Sisi pia ni wazazi, tuna watoto nyumbani.
Mheshimiwa, njia mwana mama yuko hapa. Kwa tulia.
Hebu njoni. Hebu njoni. Hebu njoni, hebu njoni, hebu njoni, hebu njoni, hebu njoni. Tunaomba tusikilizane. Nisikilizeni jamani, nisikilizeni vijana. Sisi wote ni watu wazima na tuna akili timamu. Huyu bosi dawa yake ni ndogo tu. Dawa yake huyu bosi ni kumpeleka mahakamani. Huko ndo utapata haki zetu.
Ana hela yule atakushinda. Huyu ana hela.
Nini nyinyi wazee, huyu mama mnamwendekeza.
Sikiliza basi.
Sikiliza, sikiliza. Dawa ya huyu. Sikiliza basi. Hebu tusikilizeni basi kidogo. Hebu tulizeni hasira. Tulizeni hasira. Tulizeni hasira.